Residents of Ngomeni in Mwingi North constituency are raising the alarm over a possible fresh conflict following what they describe as an influx of camel herders into the area, particularly around the Mwingi North Game Reserve land. The farming communities say the growing presence of camels is threatening their livelihoods and could reignite tensions similar to those witnessed during the Kwa Kamari incident, where 8 people were killed. Residents are also accusing the local administration of discrimination, claiming that no arrests have been made in connection with the killings in Tseikuru, while several locals have allegedly been arrested over suspected camel theft.
Tunahofia mambo ya usalama wetu, na kwa sasa kuna ngamia ambazo zinazidi kuonekana kwa wingi, ambazo zinashukiwa kwamba ndio zimetoka pande ya kwa Kamari Tseikuru na ambazo zinaonekana pande ya Mandongoi chini. Community ina woga.
Haki itapatikana lini? Tuko na shida. Wale wenzetu wamekuwa wakifanya hataki kule kwa Kamari. Sasa wamehama kutoka kwa Kamari, sasa hii wako Ngomeni, the lower part of Ngomeni, na huko ndio wanafanya zile vituko. Juzi kumekuwa na issue ya ngamia ambao inasemekana kwamba kuna ngamia wameuawa. Nataka niambie the public kwamba our local administrators wamekuwa wakitusaliti.
A lot of problems because of conflicts. Camel herders come to our lands, they graze our shambas, they kill our people, they steal our cattle and goats, and they kill us, and they displace us. We are very unhappy.
All right, that story is breaking us for a very short